Jambo la msingi sana la maamuzi saa ya kufanya ya muhimu kwa Mkristo yote aliye hai na Mkristo ambaye anategemea kutembea na Mungu kwenye maisha yake ni kuwa na maisha ya maombi. Leo nataka nikufundishe kweli tano kuhusu maombi, kweli tano kuhusu maombi au mambo ya msingi matano ya kufahamu kuhusu maombi. Yako mambo mengi sana yanayohusu maombi ambayo ni ya muhimu sana kama Mkristo uyashike, uyakumbatie na uyaishi kila siku itwapo leo. Lakini leo nataka nikushirikishe mambo matano au kweli tano kuhusu maombi. Kwenye andiko letu la kufungua ni Luka 18 mstari wa kwanza. Anasema huyu ni Yesu anazungumza, anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu, alafu anakazia anasema siku zote. Kwa nini? Na mbele anaendelea anasema wala wasikate tamaa. Yesu anazungumza na sisi na mimi na wewe, anasema imetupasa mimi na wewe kumwomba Mungu, na sio kumwomba tu Mungu siku zote, wala tusikate tamaa siku zote. Kwa nini? Kwa sababu maombi sio jambo la kihisia, maombi sio jambo la msimu, maombi sio jambo ambalo unalifanya wakati ambapo mambo yako au unahitaji vitu fulani kwa Mungu. Maombi ni mfumo wa maisha. Katika mbingu zikitutazama zinategemea maombi yawe ni maisha yetu ya kila siku. Ndio maana Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Lazima ujifunze kujua kwamba maombi ni maisha yako ya kila siku. Maombi ni mfumo ambao lazima utembee nao kama Mkristo na akawa umekusudia kuwa na Mungu aliye hai. Sasa mambo matano, kweli tano za maombi. Kweli ya kwanza ni hii: maombi ni mawasiliano yanayosaidia kutunza mahusiano ya milele kati ya mtu na Mungu. Kweli ya kwanza hiyo, maombi ni mawasiliano ambayo yanasaidia kutunza mahusiano ya milele kati ya mtu na Mungu. Ngoja nikwambie ukweli ambao uko ni wazi sana. Ukweli ni huu kwamba mahusiano yoyote ambayo uko na wanadamu wengine, ni rafiki zako, ni mchumba, ni mke, ni mume, ni watendakazi wenzako, mahusiano yote ambayo unayo na watu wengine ni mahusiano ambayo ni ya muda, ni mahusiano ya kitambo tu, ni mahusiano ambayo yana ukomo wake mahali fulani. Mmoja kati yenu akiondoka, anaweza kaondoka duniani na ule uhusiano ukawa umeishia pale. Lakini maombi yanakujengea mahusiano ambayo ni ya milele kati ya wewe na Mungu wako aliye hai. Mahusiano mengine yote ni mazuri sana, yatunze, yathamini, yaimarishe mahusiano yale, lakini mahusiano ya milele kati ya wewe na Mungu ni ya muhimu zaidi. Unajua tukifika mbinguni, kitu ambacho kitaendelea kule mbinguni, yumkini wewe mchumba wako leo hata kuwa mchumba wako, hutakaa umjue kama ni mchumba wako kule. Na hakuna kitu cha namna hiyo. Maana maandiko yanatuambia kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa kule. Hata mume wako leo kule anaweza kawa kitu kingine kabisa, lakini kuna mahusiano ambayo ni ya kwako wewe na Mungu aliye hai yatakayoendelea hata umilele wako baadaye. Kwa hiyo maombi, usichukue kama ni jambo la kidini tu au jambo la kidhehebu tu au jambo fulani hivi la kwenye kanisa lako tu kwamba mnaombaga asubuhi au mchana au mkesha. Ukichukua maombi katika picha hiyo, utapoteza kitu kikubwa sana. Lakini maombi yachukue kama ni sehemu ama ni mawasiliano ambayo yanaimarisha mahusiano yako na Mungu aliye hai. Na jifunze jambo hili la msingi sana, mawasiliano bora yanajenga mahusiano bora. Mawasiliano bora yanajenga mahusiano bora. Jenga mawasiliano bora ya kimaombi kati yako na Mungu. Naomba kila siku iitwapo leo, kama Yesu anavyoomba, anasema siku zote imetupasa kumwomba Mungu. Kwa hiyo kweli ya kwanza ni hiyo. Kweli ya pili ni kujua kwamba moja ya faida kubwa ya maombi ni uwezo wa kukubadilisha wewe kwanza. Nikwambie ukweli ni kwamba maombi kazi yake sio tu kwamba yanatusaidia si kupata mahitaji yale ambayo tunayaomba. Ni kweli maombi tunapomwomba Mungu anatupa yale ambayo tunayahitaji, anatupa yale ambayo tunayataka. Lakini ukweli mwingine ni kwamba faida ya kwanza ya maombi ni kukusaidia kukubadilisha wewe kwanza, kukufanya wewe kuwa mtu bora kwanza, kukufanya kuwa wewe mtu mwenye maana kwanza. Ni kama mtu ambapo anapokuwa anafua, unapokuwa unafua nguo, wale ambao mmewahi kufua nguo na mikono, na wengi nafikiri tumefanya hivyo, unafahamu unapokuwa unafua nguo mara utashangaa kwamba hata kama mikono yako ilikuwa ni michafu, hata kama kucha zako zilikuwa ni chafu, unapofua nguo baada ya muda utashangaa zile kucha zako na mikono yako imekuwa misafi. Wakati unafua nguo na wewe pia mikono yako inaendelea kuwa misafi. Ndivyo maombi yapo. Wakati unaomba unaombea watu wengine, wakati unaomba unaombea familia yako, wakati unaomba unaombea mambo yako. Ni kweli kwamba Mungu atafanya yale mambo ambayo unamuomba, lakini ukweli mwingine au upande wa pili wa muhimu zaidi wa maombi, maombi yanakutengeneza wewe, yanakuimarisha wewe, yanakujenga wewe kuwa mtu bora na mtu mwenye maana zaidi, katika jina la Mungu aliye hai. Nikutie tena moyo, jijenge kwenye msingi wa maombi, kwa sababu maombi yanaanza kukuchonga na kukutengeneza wewe kuwa mtu unayefaa. Nikwambie ukweli ni kwamba Kadiri ambavyo unaendelea kuomba ni kwamba kuna tabia unaendelea kuziacha. Nitakuonyesha kwenye pointi nyingine hapa. Kadiri ambavyo unaendelea kumwomba Mungu kuna tabia unaendelea kuziacha. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha akasema kwa msemo huu, alisema kwa Kiingereza akasema, when you pray you inhale the nature of God, you exhale the sinful nature. Maana yake anamaanisha kwamba kwa Kiswahili anamaanisha kwamba unapokuwa unaomba unafyonza ama unanyonya ama unavuta asili ya Mungu ndani yako, alafu unatoa ile asili ya dhambi, asili ya kibinadamu, asili yako ya udhaifu unaitoa nje na unafyonza, unanyonya na unapokea asili ya Mungu aliye hai. Ndio maana akasema ni muhimu sana ujijenge kuwa mtu mwenye maombi, kwa sababu kila wakati unapoomba kuna kitu cha kiungu unakipokea na kuna kitu cha kimwili cha dhambi na udhaifu kinakuondoka kutoka kwako. Jijenge kwenye msingi wa maombi kwa sababu yanakubadilisha kwanza wewe. Hiyo ni kweli ya pili. Lakini kweli ya tatu ya maombi ni kwamba maombi ni nafasi tunayompa Mungu ili ahusike na maisha yetu. Maombi ni nafasi, maombi ni kibali, maombi ni nafasi ambayo tunampa Mungu ili ahusike na mambo ya maisha yetu, ili Mungu aushughulike na yale ambayo yamekuwa ni magumu kwetu. Oh, lazima nikwambie kwamba mwanadamu yote, narudia tena sentensi hii, mwanadamu yote huwa ana mipaka yake, mwanadamu yote huwa ana mwisho, ana ukomo wa kiutendaji. Lakini unapompa Mungu nafasi kupitia maombi, manake Mungu anaingia kati na kukusaidia kuvuka mahali ambapo usingeweza kuvuka, anasaidia kwenda mbali mahali ambapo usingeweza kwenda. Ndio maana maombi ni nafasi ambayo tunampa Mungu ili ahusike na maisha yetu, ili aingilie kati yale ambayo kwako yamekuwa magumu. Na ukweli ni kwamba kuhusu maombi ni kwamba kuna mambo kwenye kitabu cha Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Tafsiri au kinyume cha andiko hili ni kwamba msipoomba hamtapewa, na sio kwamba kile ambacho mnakiomba hakipo. Ni kwa sababu tu hamjaomba, kwa sababu anasema ombeni nanyi mtapewa, msipoomba hamtapewa. Sio kwa sababu mwenye nacho hataki kuwapa, sio kwa sababu mwenye nacho hana, lakini ni ukweli ni kwamba kwa sababu hujaomba hutapewa. Kwa hiyo maombi ni nafasi tunampa Mungu ili aingilie kati, ili ahusike na maisha yako, ili aingilie kati ndoa yako. Kuna vitu umekaa umeshika tama, lakini ni kwamba tu hujamhusisha Mungu sawa sawa, hujakaa ukaliombea sawa sawa hilo jambo. Kuna vitu umekaa umeshika tama kuhusu uchumi wako, kuhusu biashara yako, lakini ukweli ni kwamba umekaa kwa kiwango gani ukamuita Mungu kwenye hilo jambo lako? Umekaa kwa kiwango gani ukamwambia Baba, ingilia kati jambo hili, limekwama, limekuwa gumu kwangu, Yesu ingilia kati jambo hili. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Yumkini kuna mambo mengi ambayo hauna, ni sio kwa sababu Mungu hataki kukupa, lakini kwa sababu hujamuhusisha, hujamuita akakupa kile ambacho unakihitaji. Maombi yanahusika au yanampa Mungu nafasi ya kukusaidia, ya kuingilia kati mambo ya maisha yako. Hiyo ni kweli ya tatu. Lakini kweli ya nne ni kwamba maombi yanakupa nguvu na stamina ya kuishinda dhambi. Faida nyingine na kweli nyingine ya maombi ni kwamba maombi yanakupa nguvu na stamina ya kuishinda dhambi. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 41, Mungu ani Yesu huyu anazungumza na wanafunzi wake, anamwambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Na majaribuni kwenye kauli ya Kiingereza ama kwenye lugha ya Kiingereza neno hili ametumia temptations. Temptation akiwa anamaanisha kwamba huu ni ushawishi wa dhambi, huu ni ushawishi, ni majaribu ambayo yanakuja kukusukumia uingie kwenye dhambi, yanakuja kukusukumia uingie kwenye uovu fulani. Sasa Yesu anaweka wazi, anawaambia wanafunzi wake ni hivi, kesheni muombe. Faida yake ni kwamba itawasaidia msiingie kwenye ushawishi wa dhambi, msiingie kwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanakujengea stamina na nguvu ya kuishinda dhambi. Ukweli ni kwamba kwenye maisha pia lazima ujue ni kwamba kadiri ambavyo unakuwa si muombaji ndivyo ambavyo unazidi kuwa mwepesi, unazidi kuwa laini na unazidi kuwa mwepesi sana kuangukia kwenye dhambi na kutumbukia kwenye dhambi na kuishi maisha ya dhambi. Unakuwa ni kama mtu ambaye ni kama blue band. Blue band ukiweka kwenye maji ya moto lazima iyeyuke tu, kwa sababu haina uwezo wa kustahimili lile joto la yale maji ya moto. Lakini ukichukua kipande cha jiwe ukiweka kwenye maji ya moto hakiwezi kuyeyuka. Kwa nini? Kwa sababu kina uwezo wa kustahimili lile joto na bado jiwe lisiyeyuke na lisiporomoke, kwa sababu lina uimara huo. Unapojenga kuwa na mtu wa maombi, unajijengea uimara wa ndani ambao huwezi kuyeyushwa na changamoto za dhambi, huwezi kuchukuliwa na upepo wa dhambi kirahisi, kwa sababu yanakujenga kuwa na nguvu na stamina ya kuishinda dhambi.
Kweli ya tano na ya mwisho ni kwamba maombi ni kama pumzi yako ya kiroho. Maombi ni pumzi yako ya kiroho, inakusaidia kubaki hai katika maisha yako ya kiroho. Maombi ni pumzi yako ya kiroho. Kwenye kitabu kile cha Wakolosai 4:2 anasema dumuni sana katika kuomba. Wakolosai 4:2 anasema dumuni sana katika kuomba. Lakini Wathesalonike pia wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni kama pumzi. Mtu yeyote ambaye akikoma kupumua, huyu mtu uhai wake pia lazima ukome. Uhai wake lazima pia ufikie mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kadiri ambavyo unaendelea kupumua continuously, kwa mwendelezo, ndivyo ambavyo unasaidia kuendelea kubaki hai, ndivyo ambavyo unasaidia uhai wako uendelee kuwepo. Lakini unapoacha kupumua, lazima ufikie ukomo wa maisha yako. Maombi ni hivyo hivyo kwenye maisha ya kiroho. Maombi ni pumzi katika ulimwengu wa roho. Kadiri ambavyo unaendelea kuomba kila siku itwapo leo, ndivyo ambavyo unajenga na unaimarisha uhai wako katika Mungu aliye hai. Nikutie moyo, jijenge, rudi kwenye msingi wa maombi tena. Na ukweli ni kwamba wako watu wengi tumeyafanya maombi yamekuwa kitu cha kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu tumeyarudisha, yamekuwa kama ni jambo la kidini, jambo la kidhehebu, ni jambo la kanisani tu, unaenda unaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na nini, lakini ndani kabisa haujamaanisha na hujajua umuhimu wa hicho ambacho unakifanya. Lakini ukikielewa, hata shetani mwenyewe lazima ang'ate meno, kwa sababu anajua huyu mtu wa Mungu amejua anachokifanya. Hebu rudi kwenye msingi wa maombi tena, na usifanye katika namna ya kawaida. Matokeo yake yatakuwa ni makubwa kuliko ambavyo unaweza ukadhani. Mungu akubariki sana. Ungana nasi tena wakati mwingine. Jina langu ni Pastor Yona.